Furahi kufikiwa na mgeni wetu Sheikh Arif Suria, mkurugenzi wa Tablighi na Da'wa BAKWATA makao makuu, na ametufikia hapa katika ijtimaa yetu hii ambayo tumeianza tangu siku ya Ijumaa tarehe 22 na tunamaliza kesha asubuhi.
Sawa. Ndio, ndio.
Tunamaliza kesha asubuhi, na hawa ni wageni mbalimbali ambao wamefika kutoka maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi tulikuwa na programu ndefu, ndio watu kidogo wamepumzika pumzika. Na huyu hapa unayemuona ni naibu wa Amir Markazi Mkuu ambaye kutoka Markazi Gongo la Mboto, na huyu unayemuona hapa ni MC wetu Amir Hamza Maulid, na huyu hapa anaitwa Sheikh Yusuf Shamte katika viongozi walioko Markaz Gongo la Mboto na ni mwalimu katika shule yetu ya Markaz.
Ndio. Mashallah. Ndio. Sawa sawa.
Na huyu hapa katika makamu wangu Amir Almasi Abdullah ambaye ni katika viongozi wa ngazi za juu, na yule katika wasaidizi wangu pia anaitwa Amir Nuruddin Ismail ni katika viongozi pia wa Markaz.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Mashallah.
Na huyu hapa anaitwa Sheikh Uthmani kutoka Markaz Gongo la Mboto vile vile, Amir wa mkoa wa Singida. Lakini yule pale nilishamtambulisha anaitwa Sheikh Yahya Omar Mgeni, ndiye katibu wa bodi ya wadhamini katika Markaz.
Ndio. Sawa sawa.
Na yule hapa anaitwa Amir Anas Harun
Ndio.
anatoka Kenya.
Okay.
Na huyu hapa anaitwa Amir Hassan anatoka Kenya Bulbul Nairobi.
Mashallah. Mashallah. Karibu Tanzania. Welcome to Tanzania. Asante. Mimi mkwe wa Kenya, nimeoa mke mmoja Kenya. Kwenu.
Na yule pale ni Amiri Chande,
Asalamu alaykum. Hali gani?
ni amiri wetu wa mkoa wa Morogoro.
Ah, mashallah.
Na yule pale anaitwa Amir Muhammad Hassan, amiri wetu wa mkoa, ni amiri wetu wa mkoa wa Mwanza.
Asalamu alaykum. Mashallah.
Lakini nyuma yake kule yule anaitwa Amiri Omar Faruk ni amiri wetu wa mkoa wa Ruvuma
Ndio. Asalamu alaykum.
Songea huko. Lakini wakati huo yupo huyu Sheikh
Hamisi Hussein Shemtoi, Baba Mtoi.
Shemtoi au jina lake Baba Mzuri, amiri wetu wa wilaya ya Tanga mjini.
Asalamu alaykum. Baba mzuri eh. Ndio, ndio.
Na huyo hapa nilishakutambulisha na Sheikh Abdul Joni, mkuu wa maimamu katika nchi ya Burundi kutoka Bujumbura.
Naam. Ndio. Mashallah, welcome. Bujumbura. Karibu Tanzania.
Na yule pale anaitwa Sheikh Ramadhani kutoka Mwanza katika wahadhiri maarufu hapa nchini.
Mashallah. Mashallah.
Lakini wakati huo tuna nani, Amir Faruk nimeshamtambulisha.
Asalamu alaykum.
Amiri Moyo unafikiri unamfahamu vizuri.
Huyu ni amiri wa nyoyo huyu. Mioyo yote.
Lakini wakati huo tuna huyu hapa anaitwa Amir Nuru Abdullah.
Mashallah. Asalamu alaykum.
Huyu ni amiri wa kanda ya Ziwa kule katika viongozi wa zamani wa siku nyingi.
Kwa hiyo Mwanza ina amiri wake, alafu kanda ya Ziwa tena ambayo ile zone yote Kagera,
Kanda ya Ziwa, na ndiye amiri wa makundi. Anatembeza makundi sana katika kanda ya Ziwa.
Simiyu, Geita, Shinyanga, Mara,
Yeye ndiye anatembeza makundi, anasimamia kutembeza makundi katika eneo lile lote. Na maamiri wengine ambao hawako hapa na ndugu zetu Waislamu kama yule bwana ni mmoja katika waliohudhuria ijtimai hapa. Huyu shekhe hapa unamfahamu.
nani?
Huyu shekhe hapa unamfahamu katika viongozi wa baraza maarufu. Lakini pia na wengine Waislamu wengine unaowaona wengine sasa wanashughulika kupata nini? Kupata chakula.
Naam, naam.
Ijtimaa hii imeanza tangu siku ya Ijumaa na tunamaliza kesho biidhnillah.
Ndio. Sawa sawa.
Imekusanya Waislamu kutoka mikoa mbalimbali hapa na marakizi zetu zilizoko katika mikoa na wilaya na kutoka katika mataifa jirani Kenya pamoja na Burundi, pamoja mpaka hapa tunao Waislamu kutoka mpakani na Uganda, lakini tunao watu wasiopungua 150 kutoka Zanzibar, na tunatarajia kutoa kundi kesho inshallah.
Ndio. Ndio. Mashallah.
Watu ambao wamejitolea tunatarajia kutoa kundi biidhnillah ya siku 40 ya kwenda kufanya shughuli ya dawa.
Ya muda gani itaenda hiyo? Mashallah.
Lakini wakati huo tuna makundi mengi tumeshapanga Hawa wote unaowaona maamiri hawa walioko hapa tunahesabu kwamba ni makundi.
Mmeshapanga ruti? Sawa sawa.
Wakitoka hapa kufika mikoani kwao, yeye mwenyewe anatoa kundi la kwenda vijijini na kufanya kazi. Kwa hawa wote niliowataja na wengine ambao hawako hapa, haya yote tunahesabu kwamba ni makundi ambayo wanatoka hapa wakiwa na azimio la kwenda kutembeza makundi katika mikoa hiyo na katika wilaya.
Sasa. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Ndio, karibu.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Nimefurahi sana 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 kukutana nanyi. Hivyo tulivyokutana tunafurahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe katika janna.
Amin.
Ndugu zangu, hakuna kazi iliyokuwa kubwa katika mgongo wa ardhi kuliko kazi hii ya dawa. Zaidi ya kazi hii ingekwepo, basi angepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kapewa kazi hii.
Naam.
Na vile vile ina thamani kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa tayari kwamba mtume wake sallallahu alaihi wasallam apate shida na tabu na dhiki kwa ajili ya kazi hii. Kazi hii isipate tatizo, lakini mtume wake apate tatizo. Sasa kazi ni kubwa sana, kazi ni thamani sana, lakini kazi hii ina sunna yake vile vile. Sunna yake ile aliyokuwa akapata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata tu kazi akasema la raha baada al-yawm, hakuna raha baada ya leo, mpaka siku ya kufa. Ndio akasema sasa kuanzia leo raha tupu. Kwa ndugu zangu, kazi hii sisi mradi tumeamua kuifanya, basi chochote kitakachojitokeza ujue hii ndio katika sunna ya kazi hii.
Naam.
Ukipokee, ustahimilie, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akiondoe.
Naam.
Lakini ukipata shida afu ukakimbia, utakwenda kukamatwa kama Yunus alayhi salam. Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa akayafanya huko nyuma kwa ajili ya kutufundisha sisi. Kazi yote ya dawa iko katika Qur'ani, usuli wake wote. Ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi itakuwa hivi, utafanya hivi itakuwa hivi. Kila kitu kipo. Karibu juzuu 27 Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza dawa. Mambo mengine yote Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kidogo tu kama Mtume sasa maelekeze, lakini dawa kaizungumza mwenyewe. Kwa ndugu zangu, tuikamate kwa magego, alafu tufanye kazi pamoja. Wewe kania kwamba juhudi zote zinazofanyika katika mgongo wa ardhi ni juhudi za kwangu.
Naam.
Iwe tablighi ya Gongo la Mboto, iwe tablighi ya wapi, iwe tablighi ya wapi, zote tablighi za kwangu. Mtu akiwa anatumia zile vipeperushi anafanya tablighi yangu. Mtu anazungumza katika sijui TV yangu, mtu anazungumza katika sijui mitandao yangu. Kila aina ya dawa ni dawa yangu, lakini vile vile kila aina ya madrasa ni madrasa yangu. Mradi nasoma pale kitabullah na sheria Mtume sasa, madrasa hiyo ni ya kwangu. Kwa hiyo tukifanya namna hiyo, kwa kweli tutakusanya nguvu, tutafanya kazi kubwa sana. Nikupeni mfano mmoja mdogo sana. Chukua jiwe, mpige nayo mbwa au mpige nayo paka, atakimbia mbio, sawa? Lakini chukua jiwe hilo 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 hilo, alafu piga kwenye mzinga wa nyuki, nyuki wako pale, alafu piga pale, uone sasa nini kinatokea. Wale nyuki wale watakuja, wale watakutafuna mpaka watakoma. Kwa nini upiga ile jiwe? Sasa vinyuki viduchu viduchu namna hii, jibwa kubwa, paka mkubwa. Kwa nini paka mkubwa na jibwa kubwa limekimbia, na kwa nini nyuki wameweza kukuattack? Ni kwa sababu nyuki wako pamoja. Yule mbwa peke yake, yule paka peke yake kakimbia, ikiwa nyuki wako pamoja, sasa ule umoja ule unawapa nguvu. Sasa sisi tu wamoja, tufanye kazi pamoja. Unatoka nchi yoyote, unatoka taifa yoyote, unatoka sehemu yoyote, wewe wa rangi yoyote, wewe ni mfanyakazi wa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu. Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali. Tutakuwa tayari inshallah.
Amin.
Jazakumullahu khair wa ahsan jazaa fi darin, shukran.
Shukran. Jazakumullahu khairan, na sisi tunakushukuru kwa kufika kwako.
Naam.
Karibu tena na tena.
Asante.
Karibu tena na tena.
Inshallah.
Inshallah rahmanur rahim.
Nitakuwa nakuja inshallah.
Labda utambulishe shekhe kwa wageni waliotoka Kenya, jina lako na nini?
Inshallah.
Kwa jina mimi naitwa Arif Suria. Arif Suria. Nikisema refu maana Arif Yusuf Abdurrahman Suria. Suria ni jina la ukoo. Mtu mdogo kuliko wote duniani, mdogo kabisa. Lakini masheikh wamenipa majukumu. Jukumu la kwanza kanipa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, Mimi ni mkurugenzi wa dawa na tablighi katika ofisi yake. Lakini vile vile jukumu la pili na taasisi inaitwa Khidmatul Umma, huduma kwa jamii. Taasisi hiyo inafanya kazi katika mambo mawili. Jamii ina shida mbili, jamii ina shida ya kiroho na shida ya kimwili. Kiroho tunafanya dawa, kimwili tunajaribu kutafuta tafuta vitu kwa ajili ya kusaidia watu, nguo, chakula, sehemu za kuishi na nini. Lakini vile vile tuna taasisi nyingine hii ya Tabligh ambayo inafanya kazi Kiwalani pale. Taasisi yake inaitwa Darul Irshad. Mimi ndo mwenyekiti wake. Alafu ile kitablighi ile ya Kiwalani kuna shura watu 17. Mimi ni mmoja katika mjumbe wa shura 17. Alafu ina waamuzi watano. Yani baada ya marhum pale kufariki ikatengenezwa shura 17. Yeye aliwachagua wale afa akafariki. Lakini pakapatikana sasa watu wa kufanya faisla, Nizamudin wakaamua kwamba watakuwa faisla watano, ndani yake mimi mmoja hapo. Yule wanafanya maamuzi kwenye shura. Tunakaa kwa zamu pale markaz mwezi mwezi. Basi mengine mataasisi madogo madogo, kuna taasisi ya Abdallah Aidi, kuna taasisi ya Miraj, zote za misaada misaada hizi. Na hizi taasisi tatu hizi Dr. Jane ndio taasisi kubwa. Lakini jukumu langu na kazi yangu kubwa kabisa, mimi ni Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yangu ni kazi ambayo alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio kazi yangu kubwa. Hizi zote ni nyenzo za kufanyia kazi hizo. Maana inatakiwa dawa ilallah, taalimu wa taalum, dhikri wal ibada na khidma. Sasa zote hizi zinafikiwa kwa taasisi hizi. Shida kubwa sisi tumepata hii katika madai kwamba tunataka tufanyiwe khidma, hatutaki kufanya khidma. Sasa hii inaleta tabu. Mtume sasa alikuwa anafanya khidma. Fanya khidma, chukua moyo alafu mpige dawa, anakuwa tayari. Inshallah Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali inshallah.
Amin.
Basi haya majukumu madogo madogo nilikuwa nayo.
Inshallah.
Niombeni dua, mimi mdogo sana, sijui chochote. Allah aniwezeshe niweze kutimiza sawa sawa, ili nisije nikawa masuli siku ya kiyama nikakamatwa, niweze kufanya kiasi changu. Inshallah. Shukrani.
Asante, asante.
Asante sana.
Asante. Yeye mgeni atuombee dua.
Doktor, jamani nisameheni sana, mimi sijamtambulisha shekhe. La sala. Shekhe anaitwa Sheikh Nurdin Mangochi. Sheikh Nurdin Mangochi, sifa yake ya kwanza kabisa au cheo chake cha kwanza ni Sheikh wa mkoa wa Mtwara na mshauri wa mufti. Mshauri wa mufti, mwenye kumsaidia mufti katika mkoa wa Mtwara. Cheo chake cha pili, ye ni mwenyekiti na mmiliki wa taasisi ya Almarwa Institute, ile markazi ya Mtwara ile. Lakini cheo chake cha tatu ni doktor wa Kiarabu. Kiarabu, wewe ukitaka kujua maana ya aya yote au hadithi yote, kama inakusumbua sana, watu wanashindwa kutafsiri, atatafsiri yeye Sheikh. Tunamtumia katika baraza kwa mambo magumu, anatafsiria. Cheo chake cha nne ni kwamba yeye ni mwenyekiti wa Darul Irshad mkoa wa Mtwara. Amiri tofauti na taasisi tofauti. Amiri wa Mtwara mnamjua Mzee Abubakar, lakini huyu ni mwenyekiti wa taasisi. Lakini vile vile yeye ni mjumbe wa kamati hii ya uhamasishaji wa Maulidi. Na cheo kikubwa ambacho mimi nachokipenda ni mpenzi wangu sana mimi Arif.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alna fi kanafika.
Amin.
Wa amani.
Amin.
Wa jiwari.
Amin.
Wa ayadi.
Amin.
Kulli shaitani marid.
Amin.
Wa jabbarin anid.
Amin.
Wa dhi aini.
Amin.
Wa dhi baghi.
Amin.
Wa min sharri kulli dhi sharri.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka.
Amin.
Husnal khatima.
Amin, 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 amin.
Wa nas'aluka.
Amin.
Kulla ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad ibn Abdullah kulli salahin wa falah.
Amin.
Wa nasta'idhuka.
Amin.
Kulla ma ista'adha minhu.
Amin.
Abduka.
Amin.
Wa rasuluka.
Amin.
Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kulli sharri al-ashrar.
Amin. Amin.
Ijma'na fi rahmatika.
Amin.
Ighfir lana dhunubana.
Amin.
Warham lana abaana wa ummahatina.
Amin. Amin. Amin.
Wa ashghalana.
Amin.
Wa jamia al-muslimin.
Amin.
Ijma'na wa iyyahum fi dari karamatika.
Amin.
Wa mustaqarri rahmatika.
Amin.
Ma ibadika salihin.
Amin.
Wa awliyaika al-muflihin.
Amin.
Allahumma fa'al bina wa bihim.
Amin.
Ajilan ajilan dini wa dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Amin, amin, amin.
Anta lahu ahal.
Amin.
Wala taf'al bina.
Amin.
Ya maulana.
Amin.
Ma nahnu lahu ahal.
Amin.
Innaka ghafurun halim.
Amin.
Jawadun karim.
Amin.
Raufur rahim.
Amin.
Subhana
Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, shukran sana.
Allahu Akbar.
Jazakumullah khair. Jazakumullah.
Allahu Akbar.
Jazakumullah.
Allahu Akbar walillahi.
Shukran.
Asante sana.